Hapa tuko na shabiki wa Simba, mzee wangu MZEE Mtitu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza ni kupongeze kwa ushindi wa jana na kufanikiwa kuvuka kuingia hatua ya nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kwanza namshukuru Allah kwa sababu jana niliongea kwenye chombo kimoja cha Clouds kupitia Instagram ya bana Dickson Masanja. Nilisema kwamba kilichopo kwa Simba ni kutaka kumtoa Mwarabu, sio kushinda. Maanake tunaweza kushinda goli moja, goli mbili, lakini tusifanikiwe kumuondoa. Kwa hiyo kauli yangu ile ile bado imejenga kwamba Mwarabu nimemngoa kwenye mashindano. Japokuwa huyu kijana yule aliyetoka hapa Meja ameongea upuzi puzi. Anasema kwamba eti sikufanikiwa kumtoa kwa sababu anataka aggregate ilikuwa ngapi. Hajui aggregate baada ya mimi kumalizika zile mechi ilikuwa ngapi. Aggregate mwambie ilikuwa 6-3. Kwenye rekodi pale ubao wa kafu inaonekana aggregate ni 6-3. Kwenye penalty nimemfunga 4, kwenye dakika 90 amenifunga 2, nimemfunga 2-1. Sawa, kwenye penalty akapata goli moja. Kwa hiyo 1 na 2 inakuwa ngapi? Na 2 na 4. Kwa hiyo aggregate inakuwa ngapi? 6-3. Mwambie yule ndevu mbili alikuwa analopoka kwamba eti aggregate ya sisi kumtoa yule haijulikani. Wewe Meja, wewe Meja, njoo kwanza.
Njoo upate elimu bwana Meja. Ngoja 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 aje apate elimu. Sikiza mzee.
Ujaribu kuangalia kwenye rekodi ya kafu pale timu ambazo zimesonga jana, yani zimequalify jana, kwamba Simba na Al Masry aggregate ilikuwa ngapi? Aggregate ya Simba na Al Masry ni goli 6-3. Kwenye dakika 90 kanifunga 2, nikamfunga 2. Kwenye kanuni ya mikwaju ya penalty nimemfunga penalty 4, kanifunga penalty 1. Jumla ya kwa
Mbona tia aibu? Aggregate inasomwa vipi?
nenda kaangalie kwenye ubao.
Tuangalie wapi?
Si umenielewa? Kama kuna mtu ana hicho kitu cha nani, aangalie.
Tuendelee mzee.
Aggregate 2-2 za dakika 90. Baada ya hapo unapiga penalty zina jumla sasa pale itasomeka ngapi? Itasomeka 2-2. Nani kakwambia zingi wewe? Nani kakwambia zingi? Nani kakwambia zingi pale? Sasa kujibizana na wengine hao. Kwa hiyo nimemrekebisha yule Meja. Mimi nimemtoa Al Masry. Na kunakoendelea kadiri tunavyoendelea, kwa sababu sisi tulisema hizi zote ofa. Hizi zote tunazozipata ni ofa. Kwa sababu wao kwanza walituambia kwamba nyinyi hamtafika popote, moja. La pili, timu yenu bado ngeni, la pili. Kwa hiyo mpaka sasa hivi wao hawamo, sisi bado tupo. Na sisi kama nilivyovaa fulana yangu imeandikwaje? Ndio watetezi wa nchi hii wa kuitangaza nchi kwa ajili ya football. Hakuna klabu yoyote yenye uwezo wa kutangaza mpaka sasa hivi. Mpaka jana sisi tumekushachukua nafasi ya 4 kwenye kafu baada ya kumtoa yule bana. Sababu tulikuwa tunashindana na Zamalek, Zamalek kangoka. Sisi ndio tumechukua nafasi ya 4 CAF Champions League, yani kwenye rekodi za CAF. Kwa hiyo sisi tunafurahi kwa sababu ni miaka mingi hapa imepita 32 karibu ya kuingia kwenye hatua hii ya nusu finali, miaka 32 toka 93 mpaka 2025, miaka 32 tunaingia tena hatua ya nini? Ni jambo la kujivunia. Kwa hiyo vijana hao wanaingia kwenye rekodi ya Simba Sports Club kwamba wameivusha klabu yao kutoka hatua hii kuingia hatua hii.
Sawa, tukirudi kwenye mchezo wa jana, wachezaji walikuwa na performance nzuri. Unahisi ni mchezaji gani ambaye kwa upande wa Simba alikuwa na performance nzuri iliyowafanya nyinyi mkaweza kuvuka kuingia hatua ya nusu finali?
Wachezaji wa Simba wote walikuwa na performance nzuri, wote. Hakuna mchezaji unayesema kwamba huyu kalegea kabisa, hakuna. Mwalimu alifanya sabu moja tu ya kiufundi ya kumtoa Shabalala na kumuingiza nani? Nouma, ile ya kiufundi. Lakini mtu asiyejua anakuambia Shabalala tayari alikuwa hana uwezo, hano. Ile ya kiufundi aendelee kupush kile kinachohitajika na ticha. Kwa hiyo wachezaji wote kuanzia namba 1 mpaka namba 12 baada ya ile sabu wote walikuwa vizuri. Wote walikuwa sawa.
Zile jeuri za Mwarabu Katika mazingira ya kujaribu kupoteza muda mpaka kufikia hatua ya kupiga penati, zilikuwa zinakupa pressure kiasi gani?
Lile tulilitarajia. Ijapokuwa siku waliokuja walisema kwamba sisi hatukuja kulala, tumekuja kutafuta ushindi, lakini tulilijua kwamba hawa wababaishaji, hii ni desturi yao Waarabu, popote unapocheza nao wakishakuwa wameongoza kwa namna fulani, basi wao wanatafuta visingizio vya namna yoyote. Tena jana mwamuzi alijaribu sana kufanya huruma sana tu. Si tunaweza kusema kwa namna nyingine, mwalimu jana alitunyonga sisi. Mwalimu jana hakuwa fair kwetu, kwa sababu nani, mwamuzi hakuwa fair kwetu jana, kwa sababu kuna vitu vya makusudi alivyokuwa anafanya Waarabu. Tayari yule goalkeeper alishafanya mara mbili vitu vya kizembe, mpira uko huko yeye kule kaanguka, hakuguswa na mtu yoyote. Mara hizi kuna baadhi ya wachezaji wao tayari mmoja akishamgonga kadi ya njano, alafu tena anakuja analala, akitolewa nje anashikwa mkono arudishwe ndani haraka. Kwa hiyo ilikuwa mapema tu katika kile kipindi cha pili, mapema tu. Sasa wakawa wanategemea tuingie kwenye mikwaju ya penalti, labda hawa wana ubora, kumbe sisi ndio wabaya zaidi kwenye jambo lile, wabaya zaidi, kwa sababu tulishajifunza huko nyuma, tulishakosa, pengine ilikuwa aidha kwa ukosefu wa wachezaji wetu, ama kuna namna ilikuwa inapita, watu wanagonga miamba, tunakosa hatua ya kuingia inayofuata. Lakini jana mwalimu Fadlu nampa kongole, benchi la ufundi lote pamoja na wachezaji. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa maisha marefu, pamoja na uongozi na mashabiki wote wa Simba.
Sawa, hebu tumzungumzie kidogo mchezaji Elie Mpanzu ambaye amekuwa akizungumziwa sana na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, lakini pia na wachambuzi mbalimbali wa masuala ya kisoka. Kwa mtazamo wako, kiwango cha Elie Mpanzu kiko katika level gani mpaka sasa?
Swali hilo naona mtafute Ally Kamwe alafu muulize yule msemaji wa Yanga, sijui afisa habari, mtafute, kwa sababu yeye alipokuja Elie Mpanzu Kibisawala alivyokuwa bado hayuko kwenye fomu, alikuwa anazungumza maneno ya hovyo sana yule mtoto sana tu. Sasa mtafuteni Ally Kamwe, nendeni mkamuulize. Huyu Meja akasema kwamba amewashawishi viongozi wa Yanga wajaribu kuzungumza naye ili waweze kumpata. Sio huyu wa kwanza, walishamzungumza Mavambo, Dosa hapa alishamzungumza sana Mavambo kwamba wanamhitaji. Mpaka sasa hivi imeisha, inakuja kwa Mpanzu. Sio Mpanzu tu, watakuja kila siku kutafuta nani wanamtaka. Kwa hiyo katika hili la Elie Mpanzu Kibisawala ambayo anaitwa kwa neno lingine anaitwa nani? Mkemia, mchanganyaji vyombo. Nenda kamtafute Ally Kamwe alafu muulize, bwana, kiwango cha Elie Mpanzu unakionaje? Kwa sababu wewe ndio mtu ambaye ulikuwa unasema mchezaji kaja hapa hata goli kufunga anashindwa. Sasa akamtafute. Sio, umenielewa?
Nakuelewa sana.
Mtafute Ally Kamwe alafu akupe majibu ya Elie Mpanzu yuko vipi.
Sawa. Mmefanikiwa kuingia katika hatua ya nusu fainali na moja kwa moja mnaenda kucheza na Stellenbosch kule Afrika ya Kusini, lakini pia na wao watarudi hapa. Unahisi kwa unavyowatazama hawa wa Afrika Kusini, mna uwezo wenyewe kuvuka na kuingia kwenye hatua ya fainali?
Sisi kila safari hatua, na kila safari huwa tunaagana na nyonga, na kauli hii nairudia tena kuizungumza kila siku. Tulipokuwa tunataka kucheza hatua hii ya robo, tulikuwa tunasema nyonga yetu tumeshaagana nayo kuingia hatua ya nusu fainali, na tumeagana na nyonga, tumekwenda vizuri, nyonga ziko sawa sawa. Kwa hiyo hapa sasa tunaangalia nyonga zetu zitakuwa sawa sawa kwenye mechi ya nusu fainali kwenda hatua ya fainali. Kwa hiyo hili hatuwezi kusema kwamba ile timu mbovu ama vipi, amemtoa bingwa mtetezi ujue. Kwa hiyo tunamtizama kwenye vyombo yuko vipi, tunamwangalia kwenye seti la habari yule mtu yuko vipi, kwa nini kamtoa bingwa mtetezi, alikuwa na mipango gani? Tunamwangalia kuanzia sasa, si umeelewa? Halafu siku ile tutakapokuwa tunakaribia kucheza nayo, njoo tuulize kwamba vipi huyu mtu mnapanga vipi, nitakupa jibu. Lakini kwa sasa hivi siwezi kukupa jibu.
Sawa, tumalize na hili. Una lipi la kuambia sasa mashabiki wa Simba ambao wanakutazama sasa?
Watulie, watulie, viongozi wako sawa sawa, viongozi wako makini, wanachama hawana kelele. Unajua shida ya mpira siku zote ni kushinda kwa sisi mashabiki na wanachama. Ukishinda wewe hata ukiwa unakula mapesa mangapi, hakuna mtu akukuuliza. Kwa hiyo wanachama wote wako sawa sawa, wanajaribu kuongozana na viongozi wao wanapowaelekeza, twendeni hapa, tunakwenda, tufanye hichi, tunafanya, Tutafute ushindi kwa njia hii, tunatafuta na wachezaji wetu vile vile wako, ndio tulikuwa tunataka krimu kama ile. Yaani wachezaji wakiona hii nembo wanatetemeka. Wakiona hii nembo wao wenyewe wanatetemeka. Kanyama kadogo sana msituni, lakini kanyama ambako kana ghasia msituni. Kwa hiyo mchezaji yoyote anayekuja Simba aangalie hii nembo. Hao wanataka nini? Basi akiingia pale afanye kazi kama wanavyofanya kazi hawa.
Sawa. Mtani wako leo ana kibarua na Azam pale katika uwanja wa Chamazi. Unahisi ni mchezo utakuwa wa aina gani?
Sitaki kumzungumzia. Watajua wenyewe. Huo ni mchezo wao wa ligi, watajua wenyewe. Kwani wanapanda ndege kwenda wapi? Au wanacheza Chamazi kuna uwanja wa ndege? Ni hapa hapa. Basi watajua wenyewe kama watapanda daladala watafanya nini, waende wakacheze.
Basi mimi nikushukuru sana.
Karibu bana.